Tarjama hiyo ni tarjama ya kimakosa, bali ni tarjama ya kiasharia. Na Sheikh rahimahullahu taala ameathirika na mazingira aliyokulia, amesoma kwa wanawachuoni wa kiashaira Unguja na Mombasa, kwa sababu Rahman ni sifa kwamba anasifika kwamba ana imtilaa ya rahma, rahma yake ni wasia, alafu ile rahma anaifikisha kwa viumbe. Kwa hiyo tarjama ya kusema Arrahman Arrahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, ndio inaafikiana zaidi na maana, unanifahamu? Inaafikiana kilugha na kisheria, na ni makosa kufanya tarjama ya kusema hii yacheni hiyo, hiyo ni maelezo sasa, hayo haina makosa kiitikadi, lakini mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Tafsiri hii amepita nayo Sheikh Abdullah Saleh Farisi. Mara nyingi tunasema kwamba tunatanabaisha, tunamtaja yeye na kutanabaisha kwa sababu hii ni zalla ameingia kwa rahmatullahi alayhi. Anasema mwenye kuneemesha, akatafsiri rahma kwa maana ya neema. Ni makosa, kwa sababu rahma ni sifa ya Allah tabaraka wa taala ya dhati, na rahim ni sifa yake ya kitendo, sio ni sifa yake, na neema ni kiumbe, neema ni kiumbe cha Allah tabaraka wa taala. Sasa yeye ni mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Ni makosa tafsiri hii. Kufasiri neema kwa maana rahma kwa maana ya neema ni tafsiri ya kimakosa, kwa sababu ni tawili isiyofaa. Mnafahamu? Usije kusema ina maana Sheikh Faris alikuwa hajui, Sawi naye alikuwa hajui, sio? Kwa sababu Sawi iko zaidi yake. Sasa watu waende namna hiyo katika mambo ya kielimu, na kabla ya Sawi kuna wengine na wengine wote wamekosea, tena wengine kwa sababu makosa makubwa kabisa. Usiseme kwani hajui, kwa sababu wao ni wanadamu. Kwa hiyo tarjama hiyo ni tarjama ya kimakosa, bali ni tarjama ya kiasharia. Na Sheikh rahimahullahu taala ameathirika na mazingira aliyokulia, amesoma kwa wanawachuoni wa kiashaira Unguja na Mombasa na wapi, kwa hiyo ameathirika na hilo. Allah amsamehe makosa yake na sote tusamehe. Kwa Arrahman Arrahim, mwenye